To my channel. And also press this bell icon.
Hivi vifurushi vina kazi yake hivi.
Ehe. Ndio.
Vifurushi vina kazi yake. Umeelewa bwana? Kwa sababu semaji letu limetuambia kabisa kuna mtu anahitaji kichwa.
Eh?
Umeelewa? Sasa vichwa viko viwili. Sasa hichi kichwa kingine kinahitaji maandalizi. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya kukiandaa kichwa kingine wanachokihitaji kwenda kukipiga.
Wewe. Wewe.
Hapa nina muhogo. Umeelewa bwana?
Ehe.
Shabani, hiyo nini hiyo?
Nagonga karanga mbichi, yaani toka asubuhi zilikuwa zimejaa, umeona ilivyokuwa sasa.
Umeona?
Acha bwana.
Nagonga hatari, maana watu wame wametaka wenyewe, lazima uandae.
Vipi hizo? Eh. Ehe.
Na mkongo yuko wapi mkongo?
Na hapa kuna muhogo hapa, huu hapa mkongo huu.
Mkongomani.
Hapa kuna nazi, kuna mbata hii.
Peti mkongomani.
Unaona eh?
Ehe.
Kwa kuna.
Mambo kwa ushahidi.
Yaani tunajiandaa. Muhogo huu. Unaelewa? Sisi tunaendelea.
Ndio. Ndio.
Tunajibusti yani kwa sababu mtu anataka kichwa, kwa kichwa lazima kiandaliwe au sasa wanasemaje?
Bwana jamani, mimi nisema hivi. Watu wameutaka wenyewe.
Wameutaka.
Wamesema tena wanataka kilichokuwa na kipara kama cha ndugu yangu Ali Kisugu Mikoi.
Kisugu.
Kwa hiyo kama wametaka, kulikuwa na nywele kidogo tumenyoa na Gillette.
Ehe. Eh?
Sasa tunapiga na mzigo.
Mbona mziki huo?
Mnatengeneza booster.
Tunatengeneza vizuri ili tupate sababu ujue mkubwa mwenzio anapotaka jambo na wewe lazima mkamilishie jambo.
Eh. Sasa hicho kichwa gani ambacho mnakifanyia boost ya namna hii?
Wanakijua na ndio maana wamesema ambacho hakina nywele.
Wao wamesema vichwa viwili vya nyuma.
Kwani hiki kina nywele?
Eh? Kwani hicho ndo cha nyuma?
Hiki kina nywele, kina nywele.
Kina nywele.
Basi wao waliosema wamesema wametaka ambacho hakina nywele kabisa.
Hivyo vya nyuma vipi sasa jibii?
Hivyo vya nyuma wanavijua wao.
Eh?
Sisi kichwa alichokitaka yeye amesema kichwa chenye kipara.
Eh.
Kichwa kilichokuwa na nywele.
Eh.
Kilichokuwa na nywele.
Sasa mimi kichwa changu kina nywele, cha Shabani unaona kina nywele,
Sasa
Kina nywele.
cha Mmejali kina nywele.
unazitoa.
Sizitoe, nizitoe vipi?
Sili kiwa kina nywele.
Nikizitoa zitaota, lakini kuna kichwa kimoja hicho hakina haja cha kuzinyoa wala kufanya nini. Yaani hicho kipo tu. Na ndio maana unaona tuna vifurushi vyetu hivi tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuandalia hicho kichwa waje wakipige.
Eh.
Hatuna wasiwasi.
Maana yake watakuwa wanakipiga hivi chini juu, chini wanakipiga
Hatuna wasiwasi.
Wanakichezea.
tu, wanakichezea kichwa.
Huo mkongo vipi hapo?
Hatuna wasiwasi.
Nimeona umeshika vumbi hapo.
Bwana ule mkongo uko wapi?
Mkongo.
Huo wenyewe au?
Wenyewe huu.
Wewe unaona?
Unaona? Umeelewa? Kwa
Wenyewe huo.
Kitu mkije.
hiyo vyote hivi tumewaandalia wao.
Eh. Mm.
Yaani tumeandalia wao, na hata ukiangalia jana mabadiliko yaliyofanyika jana,
Kitu mkije.
Ndio.
yale ni maandalizi tosha ya kichwa, kuandaa kichwa.
Ehe. Sawa sawa.
Mkongo.
Kurudi kwa Barbara Gonzalez kama wana Simba. Kwanza mmejisikia faraja kwa kiasi gani?
Sio babla tu.
Mm.
Yaani ile list yote.
Mhm.
Sio umeelewa? Yaani ile list yote.
Magoli, Kwabi,
Yaani kuanzia Crescent Magoli. Yaani you can't talk about succession of what NSSF without Crescent Magoli.
nakubali.
Sio umeelewa? Mtu wa Yanga anaweza kaongea Kiingereza anachoongea hapa.
Ehe.
Hawezi baba, hawezi, hawezi.
Tutatafuta.
Sio umeelewa?
Ehe.
Hawezi.
Yaani huwezi kuzungumzia mafanikio ya NSSF
Hawezi.
Ehe.
bila kumtaja Magoli kama direct operation manager.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Operation manager, ehe.
Sio umeelewa? Kwa hiyo umeona kabisa maendeleo yote ya NSSF, ukiangalia daraja la Kigamboni yule ni nani? Ni Crescent Magoli.
Magoli.
Kwa moja kwa moja unaona kabisa ana experience kubwa katika kufanya nini? Kuendesha board of what directors. Ukija kwa Azim Dewji, unakumbuka 1993 tulicheza finali. Mdhamini nani mfadhili alikuwa nani? Azim Dewji.
Kazi mdogo.
Na maana Azim Dewji ndio aliye pave the way katika kwenda kufanya nini? Kupambania mashindano ya kimataifa. Anajua njia zote. Si umeelewa?
Mm.
Kuna mtu anaitwa Mkwabi, unamfahamu Mkwabi?
Hatari sana wewe.
Yaani hao makatili watupu.
Hatari sana.
Si umeelewa?
Mm.
Hatari sana.
Si umeelewa?
Kamati imekasirika.
Kamati imekasirika.
Hatari.
Kwa hiyo tumeskani jezi, tunaskani uongozi, tunaskani kila kitu.
Mm.
Sasa huyu aliyetaka kichwa, una uongozi unaokuja kichwa atakipata tarehe 16.
Bwana we.
Na ndio maana tunakiimarisha.
Bwana Jibie, tarehe 16 kila mwana Simba aje na vifurushi hivi.
Vifurushi.
Huo ndio utakuwa mtoko au?
Mtoko hivi unaona hivi kila mwana Simba abebe hivi.
Ndio mtoko wetu tarehe 16 huu. Tarehe 16 mtoko wetu hapa, kila mwana Simba aje nao.
Huu ndio mtoko.
Tunaenda kuwapiga kichwa.
Kwenda kuandaa kichwa. Si umeelewa?
Kwa tafsiri hii ni kwamba pengine hiyo kauli mbiu ikawarudia kwa namna nyingine tofauti na wao walivyowaza.
Tunaenda kuwapiga kichwa.
Yaani wao walichokiwaza wao
Subiri tarehe 16.
Ehe.
tofauti na tulichokiandaa sisi.
Kwamba
Wao wametaka kichwa, kichwa chenye kipara, umeona kisichota nywele, kwa hiyo atakipata.
Ehe.
Sasa hichi kichwa ili kiwe strong, ndio tunakula muhogo, tunakula karanga, tunakula na nini?
Ehe.
Na mbata hii hapa, alafu
Ehe. Nazi hiyo.
Na Kongo mpako.
tuna mkongo kabisa.
Vumbi lenyewe.
Huu mkongo kazi yake kwenda kukitia ganzi kichwa ili kikinyolewa kisisikie maumivu.
Kuna watu wameutaka.
Vizuri, wametaka wenyewe. Mwanaume mzima umekaa jukwani unadai kichwa, wewe ni hatari.
Eh.
Kwa hiyo mimi nasema kwanza tarehe 10 tukutane Simba Day. Ila Jumamosi kesho tuna bonanza la Simba wiki pale.
Mm.
Ndugu yangu kanipigia simu jana, kajitoa.
Katani pa Ah, kumbe uligaidi jana uliandika vizuri.
Ah, wewe mimi siwezi kujitoa wewe. Huyu jamaa kaanza kunitia vichomi lakini tayari nishampigia simu babu, sasa hivi niko fresh.
Uko vizuri.
Eh, niko fresh.
Basi tusubiri kesho, tuwai msafara kwanza.
Nashukuru sana. Tunashukuru
Ah, asante sana.
Kazi ndio imeanza.
sana, nashukuru. Asante sana.
Thanks a lot.
Shukrani.
Wasisahau wana Simba kuja na vifurushi.
Imeenda.
Kwa sababu if you remember baba anaondoka tayari Simba anapoteza nini? Makombe. Lakini kurudi kwao naamini kabisa kuna kitu kinaenda kufanyika msimu huu. Na usajili uliokuwa bora na uongozi uliokuwa bora, mashabiki tunakuwa bora, tayari tunaenda kutengeneza timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora na imara.
Kurejea kwao GB 64 mmepoteza misimu minne mfululizo. Kurejea kwao tunaweza tukasema kila kitu ambacho kimepotea kinarudi Msimbazi.
Nakwambia hakuna kitakachobaki. Mimi nawafahamu wa watu vizuri. Nishakupa sifa mmoja mmoja. Si umeelewa? Unapomzungumzia Crescent Magori kwenye utawala wake, ndiye aliyesababisha sawa kurudisha nini? Kurudisha mataji ya nini ya Simba. Baada ya kuwa CEO tu, mataji yakafanya nini? Yakarudi. Si umeelewa? Na Azim Dewji vile vile Simba imechukua mataji mengi chini ya Azim Dewji mpaka tumecheza finali. Si umeelewa? Kwenye utawala wa Barbara tumechukua makombe matatu ya ligi, makombe matatu ya nini? Ya FA, na tumecheza robo finali tatu. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana Hussein Mkwabi vile vile na Swedi Nkwabi vile vile naye vile vile alileta taji la nini? Taji la nini? La FA na taji la nini? La ndani ya ligi hapa. Si umeelewa? La ligi ya nani ya NBC kwa sasa. Kipindi kile kwa kunatoa Vodacom. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia watu waliorudi ni full experience na usajili wenyewe uliofanyika ni full experience. Leo unapowazungumzia kina Neo Maema, full experience katika mashindano ya kimataifa. Tayari ana nusu finali tatu, ana kombe la African Football League moja pamoja na nini Lucien Deroko. Kwa hiyo wachezaji wana experience kubwa, viongozi wana experience kubwa na mashabiki vile vile tuna experience kubwa katika kuisupport nini timu yetu. Na hata kocha wetu tayari ameshapata experience kubwa, amecheza finali. Kwa moja kwa moja unaona kabisa mataji yanafanya nini? Yanarudi ndani ya Simba. Na tunaanza na taji la ngao ya hisani tarehe 16. Hakuna kiongozi atakayekubali Simba ifungwe hapa. Shida zimeisha wana Simba. Shida zimekwisha. Unyonge umekwisha ndani ya Simba Sports Club.
Tunaanza tarehe 16.
Ndio maana nikakwambia tumeskani mpaka viongozi.
Wapinzani wenu Young Africans walipokuwa wanazindua hamasa pale Mbagala walisema kwamba mpo bize na kuskani, lakini wao wanaandaa timu. Mkutane tarehe 16.
Na wao wako bize na wewe unajua bi wao wako bize na nini? Wao wako bize kwa kulilia kichwa cha mwanaume mwenzao. Ndio maana unaiona miogo nimeweka pembeni hizi hapa. Karanga umeona nimeziweka pembeni hizi hapa. Wewe unajua kazi yake nini hizo? Wewe unajua mimi nimeleta hapa nitafune. Maana yake natafuna hili na hili jivu umeliona, hili sio jivu hili. Huu ni mkongo. Si umeelewa? Hivi vitu na maana naviandaa na kiandaa kichwa kiwe imara. Kwa sababu nikitafuna muogo, nikila mbata, nikila karanga na huu mkongo nikishaupaka kichwa changu kitakuwa imara. So wanataka kichwa, basi tutawapa kichwa. Kwa hiyo wao wako bizo kwa kutaka kichwa cha mwanaume mwenzao. Sisi tuko bize na nini? Na kuskani. Wanaona gele. Wewe unafikiri kila jezi inaskaniwa? Jezi zingine ukiziskani wanatoka vyura. Wanatoka vyura.
Bwana leo pia Ali Kamwe alikuwa anazungumza, wakamwambia kwamba wenzenu wana skani. Akasema na sisi pia jezi zetu tuna skani. Akawaonesha ile jezi ya njano ile, kuna tarehe 8 mwezi wa 3 pale, lakini pia kuna kiatu. Akamwambia sisi tuna skani hapa.
Skani toa kampuni kubwa.
Wanakwambia ukiskani pale na kupeleka tarehe 8.
Sisi hatuskani utani. Si umeelewa eh? Hatuskani utani. Alafu wanakaa wanazungumza eti mdhamini huyu hapa, mdhamini huyu mmoja, mdhamini mwingine kwa mdhamini huyu hapa. Wadhamini wako wawili. Na Mo Foundation wangapi? Watatu. Sasa kuweka mdhamini kama huyu Prisoner, wewe unajua kaweka shilingi ngapi? Bilioni 2.2 kwa miaka miwili. Mo ameweka bilioni 2 kwa mwaka. Mo Foundation imeweka bilioni 1.2 kwa mwaka. Si umeelewa? Jumla kuna bilioni ngapi hapo? Wewe ndala ile ndala ile ile ndala na ile tarehe waloweka shilingi ngapi? Sasa kuweka ndala na kuweka mdhamini ambaye atakuingizia kipato katika timu, wewe unaona bora nini? Ndio maana nikakwambia hawa shule hawajaenda. There is no school on the heads. Si umeelewa? Hawa ni illiterate. Si umeelewa? Shule hakuna. Uwezi ukashiriki. Yaani mwanachama au mshabiki wa Yanga alitakiwa haje juu katika kuhamaki. Kwa nini mnatuwekea mabango yasiyokuwa na tija? Lakini mwanachama wa Yanga amelifumbia macho na amenyamaza. Anawacheka Simba ambayo wameweka bango ambalo tayari limeshaingiza pesa. Please, na kwani Simba ya